Tabaki kuwa wangu, haijalishi wasemavyo eti kisa mimi na wewe tu mabinamu. Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Basi nyanyuka.
Sasa ninyanyuke niende wapi?
Nyanyuka bana.
We vipi lakini?
Ebo. Hebu nyanyuka bana.
Hivi wewe hujui kuwa nina mtoto tumboni? Hmm? Nisamee mume wangu kama nimekukosea.
Kumbuka kwamba mwizi anapokuwa akiiba huwa taarifa zake huwa hazijulikani na watu, lakini siku atakapokuwa amepatikana huwa taarifa huwa zinajulikana kwa watu.
Ndio mwenyekiti, Toto zinamfahamu mimi. Toto ni ndugu yangu mimi. Kwa Toto angekuwa labda eti yeye ni mwizi, sidhani kama taarifa hizo mimi ningekuwa sina kabisa. Lazima hizo taarifa mimi ningekuwa ninazo. Lakini kwa sababu Toto sio nani, Toto sio mwizi, hivyo hizo taarifa sidhani kama zitanifikia. Hivi nikuulize swali mwenyekiti, nani kakupa hizo taarifa? Toto ni mlokole mwenyekiti. Toto ni mlokole, mlokole tena amesa.
Kwa hiyo ninayokuambia unaona kwamba ni uongo kwangu eh?
Mimi sijamaanisha hivyo mwenyekiti, ila naomba uniamini mimi.
Mimi ni mwenyekiti na taarifa nyingi huwa nazipata. Huwa mimi ni mtu mwenye kuhifadhi taarifa, na hatimaye kwamba kwa siku ya leo nimefikia kukuita ili kukuambia hizi taarifa ni kwa sababu mimi taarifa niko nazo nyingi sana kuhusu mdogo wako. Sasa sikia, nilikuita ili nikwambie hizi taarifa ili uende uweke mdogo wako chini kwa kumpatia ushauri. Sasa na hata hivi nakwambia hivi, toka hapa uende nyumbani, sawa? Mweke mdogo wako chini, sawa?
Haya, mimi nimekuelewa lakini sivyo hivyo kabisa.
Nashukuru sana kufahamu hapa.
Hapa ndo nyumbani.
Ndiyo. Na nilikuwa nishakumisi ujue.
Hata mi pia. Basi mimi nikuitie baba.
Ah, baba. Basi poa.
Karibu.
Asante baba.
Karibu.
Asante. Asante sana. Shikamoo baba.
Marhaba.
Baba.
Eh?
Mimi kuna kitu ambacho nimekuitia hapa. Ni kuhusiana na sijui nyinyi mlikuwa mnaniongelea sijui mwenye ujauzito nani sijui hivi na hivi hadi mkaanza gombana na kaka.
Tena sana. Tena ilikuwa mifarakano mikubwa kabisa.
Kwa sasa mtu mwenyewe hapa ndo huyu hapa ndo mwenye ujauzito.
Ndio kijana. Karibu mtoto.
Asante, nishakaribia mzee wangu.
Tupo.
Asante, asante.
Analolisema mwanangu hapa ndio hivyo hivyo kabisa.
Bila shaka mzee wangu ni kweli.
Ai. Sawa, umefanya vizuri kwa sababu kweli karibu sana na hicho mlichokifanya ni kizuri.
Nashukuru mzee wangu.
Na nashukuru kabisa maana hata wakati aliobeba huo ujauzito umeumpa wewe, tuliulizana sana hapa nyumbani.
Ndio, ndio. Ndio.
Maana huo ujauzito tulikuwa tunajiuliza huenda hauna mwenye nao, hatumtambui na hajaja hata kujieleza na tukamtambua hakuna.
Ndio.
Bahati nzuri tu kwamba umeweza kufika, hilo kwa kweli nimefurahi sana. Maana ilikuwa ni vurugu kabisa kwa swala la ujauzito huo alionao yeye. Ilifika mahala tukapigizana kelele hapa, haikuwa yani ni jambo rahisi. Yaani mambo yalikuja kupangana vibaya kabisa na tukamgombeza na huyu na yeye. Atuambie mwenye huu ujauzito alionao ni nani?
Sawa baba, nashukuru sana. Unajua niliona si vyema nikae nyumbani bila kufahamu hapa au wazazi wake wahada, nikaona nije ili mnijue na mimi niwajue. Kwa hiyo ndo hivyo baba.
Karibu kaka. Kaka karibu. Jamani. Kaka karibu.
Karibu mwana.
Mimi simuelewi kaka. Kaka karibu.
Ada. Baba. Mimi acha niwaache.
Sikuelewi vipi sasa unaenda tu.
Hamna. Mimi wacha niwaache.
Sikuelewi.
Naomba mbaki salama.
Haya.
Jamani.
Kutisha kabisa. Yaani maana kwamba vijana kama hao ndio hivi kabisa.
Baba ndo huyo. Kaka vipi baba unamuelewa kaka?
Mimi naona maajabu sasa. Kufika hapo na kujiweka chini hivyo ndio haya.
Yaani baba unamuelewa kaka?
Mimi naona maajabu. Mimi mpaka hivi sijapata hata picha.
Baba.
Mimi simuelewi.
Nini hapa?
Huyo kakako hivi amefika hapa na mpaka hivi amekaa na chini hapa hatujajua kinachoendelea.
Kaka unaumwa? Baba. Amefanyaje huyu? Baba. Sijaelewa.
Yaani sisi tumuelewe, sisi amefika tu hapo na yaani hajatuongelesha chochote.
Si nyote kama mmeduaa tu mmeduaa.
Ni mambo ya ajabu.
Tumeona kaka ametoka ghafla tu na kaondoka.
Na hata mimi nimeshindwa kuelewa, hata hivi nashindwa hata kutambua kusema.
Basi ngoja mimi.
Niletee maji ya kunywa hapa, najisikia ni moto kweli kweli.
Sawa mke wangu.
Sasa hiki nacho ni kinini? Nimekwambia uniletee maji ya kunywa.
Vipi lakini? Wewe umekuwaje? Umekuwa na nini? Eh? Mara ya kwanza nimekutuma maji umeniletea sahani. Mara ya pili nikutume maji uniletee mtu.
Mke wangu. Na
Sio anze kujing'atang'ata, ongea bwana.
ni kwamba
Kwamba nini sasa? Si uongee, mbona unajing'atang'ata?
Mwambie, mwambie.
Tayari moyo wangu umeshamchagua yeye. Aye, vipengele vyote vya kuwa mke wangu anavyo yeye, anavyo yeye. Hakika sijona mwanamke mwingine kama yeye, oh, kama yeye. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu.
Mwambie. Mwambie. Mwambie ukweli.
Wewe na umetokea wapi?
Mwambie. Muulize mume wako akwambie ukweli. Mwambie ukweli, mwambie ukweli. Unaishia kwamba nini? Mwambie. Mambo sio unajua kuhusu mume wako ambao umekuwa umejidadadua naye eti, oh mume wangu Medo, na mume kabisa.
Eh.
Mume wako huyo eh? Medo Chacha, si ndio? Eti Chacha huyo.
Ndio hivyo.
Ndio kashachachisha sasa. Amechachisha vitu. Kila kitu kabisa nitakiweka wazi.
Kitu gani?
Wewe uliniambia kwamba eti mimi nina mke. Uliona mwanamke hospitali? Hakuwa mke wangu mimi. Na wala sio mke wangu mimi kabisa. Yule alikuwa ni dada yangu mimi. Dada yangu mimi. Nilienda hospitali kumshindikiza tu. Nilienda kumshindikiza tu. Kwa sababu nilikuwa na uchungu na dada yangu. Nilikuwa niende naye hospitali ili akamilishe kila kitu chake. Labda tu nikwambie kweli ambao hujui, ambao amekuficha huyo hapa, ambao unamwamini, unamwona yeye ndio mtu muhimu sana kwako. Lakini kuhusu ule ujauzito wa dada yangu ule, ujauzito wa dada yangu, kitu ambacho hujui ni wa huyu mwanaume wako ambaye ni Chacha wako, si ndio? Chacha wako huyu ndio mwenye ujauzito wake.
Hilo lenyewe siwezi.
Uamini eh? Uamini eh? Uamini alichokifanya huyo eh?
Mimi siwezi nikaamini kwa sababu mimi na mume wangu namjua Na mume wangu mimi tuko sawa.
Muulize akwambie.
Mimi namwamini mume wangu.
Uamini eh? Uamini si ndio eh? Uamini, uamini, uamini kabisa kama Chacha wako hawezi akafanya mambo kama hayo.
Hiyo tabia hana.
Wewe unajifanya kwamba hiyo tabia huna eh? Ah, unajifanya kwamba hiyo tabia huna eh?
na tabia kama hizo mimi?
Lakini unataka kucheza na mimi eh? Muulize peke yako, muulize huyu hapo, muulize.
Mume wangu.
Mke wangu.
Mimi namjua Nesto sana tu. Na akiongopa waga namuelewa. Akiwa mkweli waga namjua. Kwa hiyo ninachokiomba, naomba uniambie ukweli. Nini?
Unajua
Nini sasa?
Unajua nini? Mwambie ukweli, mwambie ukweli.
ndio ni kweli mke wangu.
Ah, umesikia eh? Umesikia eh? Ni vizuri umesikia peke yako. Ameongea kwa mdomo wake peke yake. Nafikiri umesikia. Umeelewa vizuri sasa. Umepata ukweli, si ndio eh? Ndio wako huyo. Ameshachachisha kila kitu. Chacha wako ndio ameshachachisha sasa. Yamechacha. Mambo yamechacha sasa. Sasa sikiliza nikwambie. Nikwambie kitu. Sio kukaa mnapachikana maujauzito yenu kwa njia ambazo hazipo sahihi, alafu mnaletea watu magharama. Unasikia? Mnaletea watu gharama majumbani kwao. Kitu kimoja nataka ufahamu ni kwamba leo hii mida ya jioni namleta mke wako hapa kwako. Uishi naye hapa, mimba yako ilee wewe baba wa mtoto wako. Lea ujauzito wako ukiwa wewe na mke wako. Kitoto chenu mimi akinihusu. Kwaheri.
Mke wangu. Naomba unisamehe kabisa mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu. Najua nimekukosea mke wangu, naomba unisamehe. Please na
Kaa mbali na mikono yako.
Ada.
Wai umekawa?
Kumbe
Begi liko wapi?
nilikuwa tayari nimeshasahau kaka na wewe.
Ah, kabla
Ondoka. Ulikuwa na mabegi yote? Ulikuwa na mabegi?
Unafuata nini huku kwangu? Sina kuuliza wewe, naongea na wewe, umefuata nini hapa kwangu? Chukua mizigo yako urudi.
Hapana mama.
Kwa nini ukose kurudi? Rudi kwa mume wako, ule ndio mume wako ule. Unaona? Nenda mkalee mimba yenu nyewe wote wawili, mke na mume. Sio kuja unakimbilia kule unakuja hapa nyumbani. Mimi niko na mume wangu hapa. Na wewe nenda ukaishi na mume wako. Unasikia hivyo? Ukaishi na mume wako.
Mimi sirudi kule.
Nimesema rudi kwa mumewe.
Mume wangu, kuna mwanamke ambaye amempa ujauzito.
Si kawaida tu. Eh? Mbona mimi nipo na babako hapo? Na wewe rudi ukakaa na mume wako.
Hapana mama, mimi siwezi nikarudi kule.
Kwa nini ukose kurudi? Utarudi kwa mume wako.
Na isitoshe, ujauzito sio kwake.
Kwani ujauzito wa nani huu?
Wa Nesto.
Wewe!
Eh, ndio hapa.
Kama pazuri.
Ni pazuri eh? Ndio kwako sasa, ndio kwako.
Sasa nimesema hivi, iwe ya huyo ndugu yako, isipokuwa ya binamu yako, unarudi kwa ule mume wako. Kule ndo ambao utakaye kwenda kule. Unanielewa hivyo? Alikuwa anakulia vizuri na hiyo mimba. Kwa hiyo rudi kwa huyo mume wako. Mimi sijui mwingine, najua huyo mume wako. Ndoko utarudi. Kwa hiyo urudi kwa mume wako.
Stop! Kwa ajili ya mwanangu Bahati, mke wangu. Yale yote ambayo ulinitendea yale nimeyavua tokea leo.
Hivi Baba Bahati, umetoa wapi ujasiri wa kuongea na mimi? Eh? Unajua mimi ni nani?
Stop! Huyo mtoto ana haki, ana haki ya kuchagua yeyote yule ambaye anataka aishi naye. Kama ni kwa Nesto, huko huko. Kama atakaa hapa, hivyo hivyo, hiyo haki anayo. Unasikia? Mimi ndo na jambo la mwisho hapa kwenye huu au. Unanipata?
Mi baba. Mi sitoishi hapa baba.
Aha.
Nitaenda kuishi kwa Nesto.
Haya, haina shida.
Mume wako huyo, mume wako huyo. Eh bwana, nimekuletea jiko. Na mzigo wako. Kwa hiyo.
Nesto.
Nini tena? Tumemalizana, kuna tatizo?
Samahani.
Ah, unanidai?
Nesto. Kuna jambo nataka nikwambie, lakini ni vigumu sana wewe kunielewa. Ila
Jambo gani hilo? Jambo gani? Mke wako nimekuachia, Bahati unaye, mke wako mimi narudi nyumbani.
poa. Ni kwamba Bahati anakupenda.
Sikiliza Bedo. Sikiliza nikwambie kitu. Nimekuletea mke. Sio kwamba kwa sababu nimekuletea mke unataka ulete visababishi vyako ili mimi niweze kukusaidia wewe mzigo. Unaelewa? Mizigo yote ni ya kwako wewe.
Nesto.
Alafu usinihusishe kwenye mambo yako kabisa.
Kabisa.
Bahati ananipenda mimi.
Toka niishi na Bahati hajawahi kunipa nafasi hata moja ya kufanya tendo la ndoa. Kwa maana hiyo Bahati anakupenda sana. Nilikuwa namjaribu kumweka sawa au kumtengeneza tuwe ndoa yetu iwe na amani, lakini
Lakini wewe si ndio mume wa Bahati?
yote tisa ila kumi, tambua ile mimba ni ya kwako.
Unasema nini?
Mimba ni ya kwako na si ya kwangu.
Ina maana unachongea kabisa ni kweli, ni real kabisa.
Kweli.
Bahati ni mjamzito
Haswa ana ujauzito.
wa kwangu mimi.
Ndio.
Yaani hivyo unavyoongea kabisa ni kitu ambacho kipo sahihi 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 kabisa.
Tena narudia Nesto. Mimi sijalewa. Ninachoongea na maanisha. Mimba ni ya kwangu.
Ngoja, hii Bahati yuko wapi? Yuko wapi Bahati?
Pia Bahati alifunga virago vyake vyote na hakuacha hata chochote. Na kwa sasa hivi yuko kwao.
Ina maana Bahati yupo kwa anko?
Ndio.
Kwa anko eh?
Najua kwa sasa hivi yuko kwa anko.
Okay, poa. Basi mimi nafuata kwa si wanajua kule. Basi mimi nafuata kwa anko. Ila narudi kwanza nyumbani maana kuna nimeacha mlango wazi. Hivyo nafuata kwa anko.
Poa poa.
Haya.
Ulivyonitendea vimefika hapa hivi. Sasa leo navishusha. Imerudi wapi? Kwako. Mimi ni nani hapa?
Mume wangu.
Ah, mimi wako eh? Haya. Nikande huko. Nimeshachoka, nimeongea mengi sana hapa.
Lakini mume wangu sio sawa hivyo, mbona nifanyie sio sawa hivyo.
Ah, na viatu niondoe. Niletee yebo. Niondoe viatu bwana. Una ringa ringa. Haya.
Bahati, hivi nilivyosikia kwamba yapo ni yangu mimi. Bahati, naomba niambie kweli kabisa. Ni kweli ni ya kwangu mimi?
Leo ni siku nzuri ya kijana huyu kunyongwa kufatana na makosa yake aliyoyafanya katika kijiji. Sawa?
Ndio.
Sasa kijana, kabla haujafikia hatua ya wewe kunyongwa, sema maneno ya mwisho ya kuagana Mungu wako.
Mwenyekiti, kabla sijafa, naomba tuniwie radhi kwa sababu sitaki watokee wadogo zangu walioko hapa na ndugu zangu na vijana wenzangu.
Bora bora mama huyu. Utamsaidia mama? Naye anataka kusaidia kutwanga sombe.
Nipe mtoto unisaidie kutwanga.
Nikupe mtoto? Ya, mimi nalea, namlea mtoto. Dudu. Dudu huyu. Dudu. Dudu yangu. Dada yangu. Kiki. Kiki.
Yaani ndugu wako ameshikwa huko. Ameiba.
Nani?
Ndugu wako.
Nani?
Totoze.
Totoze ameshikwa?
Totoze ameshikwa.
Kwani kafanya nini?
Ameiba.
Ameiba Totoze?
Twende haraka haraka usipowahi utakuta nyongo huko. Twende haraka haraka. Waji.
Kwani yuko wapi? Yuko wapi?
Karibu, hebu yuko na kuni.
Maana mimi awali nilikuwa mtu mwema sana. Nilikuwa mtu ambaye naishika dini. Lakini kutokana na haya yote, baba ndiye aliyenishawishi nianze kuiba kutokana na maisha magumu ambayo tuliokuwa nayo nyumbani, kutokana na uzembe wa baba wa kutotafuta. Akawa ametupangia kazi mimi na ndugu yangu, ila mimi akanipeleka kwenye kipengele kigumu sana cha kuiba. Nilikuwa nikisikia raha sana marafiki zangu, ndugu zangu, lakini ya leo sitamani. Kuiba sio vizuri. Mimi naomba tu niondoke, lakini haya yabaki akilini mwenu kuwa kuiba sio vizuri. Baba ndio aliyetuma mimi nafanya haya yote.
Anaenda wapi? Kumbe sababu wa yale yote ni wewe. Kumbe mshawishi mkubwa wa yale yote ni wewe. Lakini ulifikiria nini babangu? Akilini mwako hukuchakachua au hukufikiria mara mbili mara mbili? Hadi toto zimefika kwenye hatua ile. Baba, uliwaza nini? Hivi uliwaza nini baba yangu? Hivi ni wewe babangu naikujua au sio wewe? Sasa sikiliza nikwambie baba. Sikiliza nikwambie jambo. Kwa sababu wewe ndiye uliyemshawishi Totozi awe vile. Kwa sababu wewe ndiye uliyesababisha Totozi hadi apande pale. Basi kile kitanzi kinakuhusu. Kitanzi kile kinakuhusu wewe na sio ndugu yangu mimi. Anayestahili kitanzi kile ni wewe na wala sio Totozi. Kile kitanzi kinakustahili wewe na wala sio Totozi. Hivyo ninavyokuambia, nenda pale ukanyongwe wewe. Nenda pale ukanyongwe wewe na sio Totozi. Hebu nenda. Nenda ukanyongwe. Nenda, nenda, nenda ukanyongwe. Nakwambia nenda, nenda. Nenda kule, nenda.
Baba ametuma nimekufa.
Sasa mwenyekiti. Hapana, sikubali. Sikubali. Haya sio makosa yake. Sio makosa yake mwenyekiti. Kweli sio makosa yake, ni makosa yangu mimi.
Ni lazima uawe.
Basi bora muniue mimi kuliko kumuua mwanangu. Kweli mwenyekiti.
Anyongwe asinyongwi? Anyongwe! Kijana, Mtoe kamba huyo.
Ndio mwenyekiti.
Vika baba yake.
Lakini mwenyekiti, maandiko yanasema kila mmoja atachukua msalaba wake mwenyewe. Huyu anatusumbua sana na kuiba huyu mwenyekiti. Anyongwe yeye.
Baba yake amesema kwamba sababisho ni yeye baba yake. Kwa hiyo anatakiwa baba yake anyongwe.
Lakini kuiba anaiba yeye mwenyekiti.
Toa kamba hiyo.